On the beat.
Ngoma inaitwa Lana, waraka wa mafisadi, na leo ntawachana mafisadi. Watu gani, wana nguvu kiasi gani? Lakini nisameheni, sitotaja nani na nani, naogopa kusema, maana nikijasema ntambiwa natukana. Wamefeli huruma, wana roza kinyama, nakamatwa na bangi wanakupa kesi ya chuma, hakimu anakufunga, ushahidi umekosekana, ili mradi punda afe ufike mzigo wa Bwana. Ndo maana nikasema naogopa kusema, nisije nikasema nikaja nikalimwa, maana nguvu sina, mtoto wa mkulima. Kwani hamkumbuki Sea akapewa chupi, dokta katoka nduki, majibu yanakuja, kumbe mshua chomeki. Kwani kilingo vipi? Kapotelea wapi? Na mshitaki nasikia kauziwa kesi, mnatupeleka wapi? Tukashitaki na tukisema kweli mara tunapigwa risasi. Nakosea sana, mtakuja pata lana, mpaka bubu anasema ndo maana mnaoza mjafa bado wazima, eti kaparalyze kumbe kaparadise. Hayo siyo marazi, hizo ni razi za Mwenyezi aliyoumba mbingu na ardhi. Hawezi kukubali kuona toto wake wanateseka wakati wazazi wao wameshakufa kwa sababu mbalimbali, kama vile uzembe hospitali, ajali za meli, halafu hamwajali. Msilolijua Mungu hayuko mbali, yuko na Ziraili anamchonga ukali, anamwambia nenda ukatowe roho na mavi wajaze ndoo, wapatwe na uchungu, yani kama shubiri. Kesha kawasubiri kawabane kwenye kaburi, na ikifika za mwanyoka nge na tandwa subiri. Yeah, wasubiri.
Kazi endelee, safari endelee, kuna maisha badala ya kufa. Ya Rabbi wasamee, wakifika wapokee, hawajui kesho litalowakuta. Kazi endelee, safari endelee, kuna maisha badala ya kufa. Ya Rabbi wasamee, wakifika wapokee, hawajui kesho litalowakuta.
Hao ndo wale wezi wa mali za umma, wana pesa nyingi Ulaya, wamechimba visima, wakirudi nyumbani stori kajambanani, nchi yetu maskini ndo nyimbo zao mjini. Kumbe waongo, wazungu wanawacheka, maana wanajua pesa walikozificha. Siku wanachochea pakiwaka wanatakatisha, wanadanganywa sana sababu hawajasoma, na wakifika huko malipo wanapigiwa ngoma badala ya uzinzi, na kama kuna ziada basi wanapewa ndizi. Akili zao kama nguruwe, utazama chini, hatazami mbele pale anapokimbizwa. Masikini haoni, ujanja janja mwingi mbele kiza. Haya nayo yasema yote nayafahamu, na wakati nayasema na akili zangu timamu, sije mkanihukumu, sijakaanga sumu. Maana mzalendo wa kweli mlisema mwendazimu, waburuze Alihaji wapeleke mahakamani, sisemi fukwe makaburi, lakini wataifi. Vidonda umeshatuponya, lakini bado makovu, kama mikataba hewa, ununuzi wa meli mbovu na ardhi warudishe, wakate kate vibuli, mali zetu wazirudishe, ili tupate imani. Hapa kwangu wasifiki, aishie Forodhani. Kama tatizo bichi, mbona ipo kule Mbweni? Dunia siyo rafiki na wala siyo makaa, ndo maana haiwachi mtu na wala ibakishi kitu, kwani pesa sio utu, bora utu kuliko kitu. Pesa tumezikuta, pesa tutaziacha, pesa tutaziacha na zambi tenda zikuta. Utajiri na siri nyingi kuliko na ufikiria, nujira wa shetani Ibilisi malun alikuwa mnyenyekevu kabla kuwasi peponi, kakubali awe kuni apate na sufuria, ili kwa shariti abaki mpaka mwisho wa dunia. Kwetu hauna faida wanadamu, dunia njia. Mungu akupe imani, kombo wetu Dr. Mwinyi, we na Mama Samia, sijui awalipe nini. Kiachana na waini, uchumi wa buluu ni ishara mapambano dhidi ya umasikini. Mwenyezi akujalieni mwende zenu peponi, mtamkuta babu Kachili Kibosile wenu wa zamani. Emi. No matter what.
Kazi endelee, safari endelee, kuna maisha badala ya kufa. Ya Rabbi wasamee, wakifika wapokee, hawajui kesho litalowakuta. Kazi endelee, safari endelee, kuna maisha badala ya kufa. Ya Rabbi wasamee, wakifika wapokee, hawajui kesho litalowakuta.
Ama ima ama faima, itifaki zingatiwe. Pablo Mnyama na Aroja kama kawa.